Kwanza labda nitangulie kwamba hiyo siku ya tarehe ilikuwa ni siku ya tarehe 11 ambayo mimi na wenzangu tulifika uwanja wa ndege Airport Songwe kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu. Katika harakati za kumpokea tulimpokea vizuri salama na tukaanza safari ya kuelekea kwenye ofisi zetu za kanda. Baada ya hilo tukio la kufika kwenye ofisi yetu ya kanda, wakaendelea na vikao kwa sababu tarehe 12 ambayo ilikuwa kesho yake ilikuwa ni siku ya sikukuu ya vijana, kusherehekea sikukuu ya vijana duniani. Kwa chama chetu kitaifa ilikuwa inafanyikia Mbeya. Kwa viongozi wa vijana taifa walikuwepo pale, walikuwepo hapa mkoani Mbeya kwa muda mrefu kwa ajili ya maandalizi yakiwa yanaongozwa na Twaha Mwaipaya. Kwa walipofika ofisini, nadhani Mheshimiwa Lissu alifika kwa ajili ya kupata brief ya nini wamekiandaa na wamefikia wapi ili kuweza kutekeleza sikukuu yao ya vijana. Lakini yeye alialikwa kama mgeni, lakini pia mwenyekiti wetu taifa alialikwa na viongozi wote pamoja na katibu mkuu pia alikuwepo. Na katika mapokezi wakati tunampokea Tundu Lissu alikuwepo na katibu mkuu pia, alikuwepo na Sugu. Kwa tuliwapokea wote kwa ujumla wote watatu. Kutokana na hili tukio la kukamatwa, kwanza wakati wanaendelea na kikao, polisi walikuja walitanda ile ofisi magari kama 8 ya kipolisi na walikuwa wamevalia nguo za kijeshi. Yaani walituvamia kama vile kama jeshi. Nilipoona ile hali, viongozi waliendelea na kikao ndani na polisi walikaa kimya kwa muda mrefu. Baadaye kuna mwanachama wetu mmoja akaenda kuwauliza kwani kuna nini? Ndipo akasema tunataka kuongea na viongozi wenu. Ndipo Mheshimiwa Lissu alitoa kibali kwamba wache waingie ili tuweze kuzungumza nao. Katika yale mazungumzo zaidi walikuwa wanamhitaji Mwaipaya na walikuwa wanamhitaji Mwaipaya pamoja na dada mmoja hivi jina lake limenitoka. Lakini Mheshimiwa Lissu akasema kwamba hakuna shida, kama kuna jambo lolote ambalo anatuhumiwa nalo sisi hao watu tutawapatia. Na kweli baada ya dakika 10 hivi kumaliza kikao mle ndani, Mheshimiwa Lissu aliwaambia akina Mwaipaya nendeni. Ndipo akina Mwaipaya wakajikabidhi kwa wale mapolisi pale nje ya geti. Baada ya kujikabidhi kwa mapolisi, ndipo akatokea huyu Awadhi. Waliniambia kwamba anaitwa Awadhi. Akaanza kumfokea RPC. Sisi tuko nje na Mheshimiwa Lissu anamfokea kwamba wewe ndio unayewalea hao watu, wanahitaji kupigwa, wanahitaji kufanywaje, kwa nini mpaka sasa hivi wako hapa na kwa nini unawalea? Ndipo ikatoka amri ya kukamata kila mtu ambaye yuko pale ndani na yule ambaye atakuwa nje na viunga vya ofisi ya chama. Kwa hiyo ilivyoanza hilo sakata ya kukamatwa, sisi tulikuwa nje ya milango ya ofisi kwa sababu tulikuwa tumeenda kumkabidhi Mwaipaya na Mheshimiwa Lissu. Basi watu wakaanza kupigwa pale ndani, wengine wakawa wanapigwa, wengine wanadhalilishwa, wengine wanafanyaje, yani vyovyote vile itakavyokuwa. Lakini ikawa imekuja gari kubwa ambayo ilikuwa ni gari zile ambazo zinabeba watuhumiwa, zile za polisi za magereza ambazo zinabeba watuhumiwa. Baada hapo kila mtu akaanza kuingizwa kwenye gari, kuingizwa, unatupwa kama mzigo. Lakini wakati huo hayo yote yanaendelea, Lissu tulikuwa tumekaa naye pale nje, ndipo akatokea askari mmoja, sikumtambua kwa sura, lakini akasema makamu mwenyekiti yuko wapi? Ndipo akaja maaskari kuanza kumharasi. Mimi nikawaambia kwamba hamwezi kumharasi kwa sababu huyu ni kiongozi. Kama mnamhitaji basi aje ofisini au aje polisi, lakini hamwezi kumharasi kama kiongozi. Wakasema wewe ni nani?
Kwa katika yale mabishano makubwa kati yangu na wao, wanataka kumwarasi, lakini nikawa nimembackup yule makamu mwenyekiti, ndipo wakaleta shoti za umeme. Zilikuwa kama fimbo hivi, wakanipiga nyuma ya miguu yangu yote miwili kwa mfululizo kwa muda mrefu mpaka miguu ikaanguka yote ganzi, nikadondoka chini. Ndipo wakanibeba wakanipeleka kwenye gari. Waliponipeleka kwenye gari, wakaendelea kumdhalilisha mwenyekiti, kumkalisha chini, kwa kweli halikuwa jambo la kibusara sana ukamatwaji wa namna ile. Tukakamatwa, tukaingizwa kwenye gari. Sasa ikawa tayari ni usiku karibu saa 2 na tukaanza kuondoka na Mheshimiwa Lissu akampeleka kwenye gari ambalo mimi sikulijua ni gari gani. Baada ya hapo tukapelekwa kituo ambacho mimi nilikuwa sijui. Tukapelekwa, lakini mwisho wa siku tulipofika kituoni tukashuka. Baada ya kushuka tukaingia. Baada ya kuingia ndipo wakatuambia kwamba hiki ni kituo cha Mbalizi. Kwa mmeletwa hapa, lakini sisi tumeosidiwa pale. Akasema yeye ameletewa tu awatunze, lakini kesi yenu ipo kwa RCO. Tumekaa mle ndani, lakini wakati wanaendelea kuandikisha nikamtafuta mkuu wa kituo, nikamwambia sikiliza, mimi ni msaidizi wa Tundu Lissu, lakini pia nina yule mtu anatumia dawa. Kwa anahitaji msaada wa dawa, lakini pia anahitaji msaada wa karibu kutokana na ugonjwa wake. Alichonijibu akasema ngoja nikuunganishe na RCO ndio uongee naye. RCO akaja, nikaongea naye, lakini RCO alichonijibu akaniambia kwamba mwache afe. Lile jambo sikupendezwa nalo sana. Akasema kwani dawa ziko wapi? Nikasema mimi siwezi kukupa we dawa. Siwezi kuambia kwamba ninazo au sina, lakini siwezi kukupa we dawa kwa sababu hizi dawa nataka nipelekee mimi mwenyewe. Naomba ile selo ambayo yeye amelala, basi naomba nipeleke na mimi huko ili aweze kupata huduma zingine za kibinadamu za kiafya. Lakini alikataa. Alichoendelea kusisitiza akasema mwache afe. Mimi nikarudishwa selo. Tulipofika usiku alfajiri kwenye saa 11 hivi au saa 12, mimi nikahamishwa kutoka kile chumba cha mahabusu ambayo tulikuwepo pale. Tulikuwa watu kama 80 kwenye chumba kimoja. Akaniambia kwamba unatakiwa ujibu haya maswali bila shuruti, maswali matatu. Kwanza, swali la kwanza akasema tunahitaji dawa za mheshimiwa. Swali la pili akasema tunahitaji mabegi, utuambie yako wapi. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni tunahitaji simu zake ziko wapi. Mimi kwa kweli nilikataa kuwapa ushirikiano wa jambo lolote. Nikamwambia kama ni dawa nitampelekea mimi, kama sio mimi nitampelekea, hizo dawa siwezi kuzitoa. Ndipo wakaanza kunipiga sana, sio kidogo. Na nadhani sasa hivi mlivyokuwa mnafika mnaona kama mguu unachechemea hivi. Nilikuwa najiandaa kwenda hospitali ili nikafanyia uchunguzi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi mguu una ganzi. Kwa nilipigwa, baada ya kupigwa nikarudishwa baada ya kutokupata ushirikiano wa hayo. Lakini baada ya hapo kulikucha asubuhi siku ya pili yake. Na bahati nzuri ile selo sisi tuligoma kula. Kwa hiyo hatukula siku zote mbili mle ndani. Mpaka ikatokea mtu kijana mmoja kutoka Zanzibar akazimia mle ndani, polisi wakamchukua wakampeleka hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo ilipofika siku ya pili wakaniita kwamba tumezikuta dawa kwenye viatu vyako, kwa sababu kuna dawa ambazo nilikuwa nazo nikawa nimeziweka kwenye viatu. Hizi dawa za nani? Nikamwambia hizo dawa za kwangu. Kuhofia tu kwamba mimi siwaamini kumpelekee wao dawa. Kwa hiyo wakazichukua zile dawa, sijajua wakazipeleka wapi, lakini siku mimi natoka sikuzikuta dawa kwenye kiatu. Nikamuuliza OCD wa pale, akasema hizo dawa sisi hatujaziona. Kwa hiyo kilichokuwa kimenisikitisha sana ile hali ya kutokujali afya ya mtu. Kwamba mtu anasema kabisa mimi naumwa, na mnajua kila mtu anajua kwamba yeye anaumwa. Wanatengeneza mazingira ya kutokupata dawa kwamba walikuwa na makusudi gani.
Kwamba nini kimpate au nini wanakitafuta kutoka kwake. Kwa sababu swala la afya ya binadamu ni haki ya kila mtu, hata kama yuko mahabusu, hata kama yuko wapi, lakini sheria inakwambia kwamba ni lazima ujali afya yake. Sasa huyu RCO sijajua alikuwa na jambo gani. Lakini kwa ufupi RPC kikao tulichokuwa anafanya na Lissu alijibu vizuri sana. Sijajua huyu Awadhi alitokea wapi ndo akaja kubadilisha upepo kutumia nguvu badala ya kile ambacho walikuwa wamejadiliana na RPC mle ndani. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi ni hayo kwamba tulipigwa na tukapigwa sana. Na nashukuru sana kwamba nadhani chama kimetoa kauli kwamba hao watu wanatakiwa wapeleke mahakamani. Kwa sababu mpaka sasa hivi naongea hivi, sisi hatukudhaminiwa na mtu yoyote. Zaidi tu ya kutolewa mle ndani, maana tuligoma kula na tukasema tunahitaji tutoke bila masharti yoyote kwa sababu tumekamatwa hatuna makosa. Kwa hiyo walitutoa kama tulivyoingia. Sasa je, ukijiuliza kwamba walinikamata sawa, wakaniweka ndani, lakini je, nilikuwa na kosa gani? Hakuna kosa ambalo mimi nilitajiwa kwamba nina kosa aina fulani. Na wamekuja kutuchukulia ofisini, kwenye ofisi za chama, wakati tunapanga mipango ya sikukuu ya vijana duniani. Na polisi walikuwa na taarifa kama viongozi walivyokuwa wametoa taarifa. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi ni hayo kwamba tulipigwa, lakini pia nasikitika sana kumdhalilisha makamu mwenyekiti kwa kumkamata, kumharasi kiasi kile, wakitambua kwamba kabisa kwamba yeye ni mwenyekiti, lakini pia alikuwa mgombea urais. Inatupa picha kwamba sasa mama amesha tuashie indicator kwamba yeye uchaguzi amejipanga utakuwa wa namna gani, kwa sababu ile nguvu iliyotumika ya polisi ni nguvu ambayo ilitumika kunyang'anya uchaguzi mwaka 2015. Kwa tunatambua kwamba la, kumbe bila hili tukio lisingetupa picha juu ya uchaguzi ambao unakuja. Kwa na sisi kama chama ninaamini tutajipanga kukabiliana na hiyo nguvu ambayo yeye mama nafikiri inaweza ikampa ushindi wa chama chake au yeye mwenyewe. Chama kikubwa cha upinzani hapa nchini, na Chadema ndicho chama ambacho pekee ambacho wakati wote kinachukua dola. Kwa hiyo CCM sidhani kama anaweza akaitolea hiyo kauli kwa Kafu au kwa NCCR Mageuzi au kwa chama kingine ambacho hakina hata wanachama. Kwa hiyo nadhani kinachowatishia zaidi mpaka hizo kauli zingine zinatoka na nguvu inatumika, kwa sababu wanajua kabisa Chadema ndio chama pekee. Lakini kwa hizo nguvu wasitegemee na wasitarajie kwamba wanaweza kairudisha Chadema isiweze kuchukua dola. Kama Magufuli alishindwa, yeye huyu ambaye anataka afanye hivyo atakuwa nani? Kufanikiwa kuzipata dawa. Mimi baada ya kutoka yupo bosi wetu ambaye ndo katibu wake, nilimkabidhi dawa pamoja na mabegi yake ambayo alikuwa anahitaji, kwa sababu mimi najua nilihifadhi wapi. Kwa hiyo nilimkabidhi, baada ya kumkabidhi dawa zilimfikia kwa wakati. Chadema kuna jambo kubwa sana la kujifunza juu ya hii nguvu iliyotumika ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunahitaji tuchukue hatua ya aina gani. Nadhani chama kitatoa kauli. Na kuna mambo mengine sio lazima niyaseme hapa, lakini tutambue tu kabisa kwamba uchaguzi unaokuja ni uchaguzi wa aina gani, kutokana na tukio ambalo lilikuwa imeweza kutumika la kuvuruga sikukuu ya vijana duniani. Na ndivyo watakavyovuruga hata uchaguzi. Kwa na sisi pia tunajipanga kwa ajili ya kukabiliana nao kuhakikisha kwamba hawataweza. Na naamini hawawezi. Kwa sababu kama wao walitufanyia surprise wakati wa uchaguzi 2015, sasa hivi haitakuwa surprise. Na sisi lazima tujipange kukabiliana na hawa watu ambao wanafanya hayo. Na mapolisi ni waombe tu kwamba haya mambo mnayoyafanya, nyie ni sehemu ya jamii. Tunaishi pamoja hapa. Tunaishi kwenye, wengine wanaishi kwenye nyumba zetu. Wengine tunaishi nao kwenye barozi moja. Yaani ni sehemu kabisa imejoin na jamii. Sasa wanapotufanyia haya katika hayo mengine, siombei itokee hivyo, lakini huko wanakotupeleka itakuja kutokea, hawatakuwa na mahali pa. Mimi nikipongeze chama katika hatua ambazo wataweza kuzichukua kwa ajili ya kumshtaki mtu mmoja mmoja. Nadhani linaweza likawa fundisho kwa viongozi wengine ambao wana mamlaka kwamba wanapokuwa wanavunja sheria, hakuna mtu ambaye yuko kinyume na sheria. Yaani kila mtu ni lazima akae kwenye mkondo wa sheria. Yule ambaye Kinyume na sheria, haijalishi ni nani, atarajie kwamba anaweza kuchukuliwa hatua. Inaweza ikawa fundisho kubwa sana, na nikipongeze chama changu kwamba hiyo hatua walioichukua ndiyo hatua ambayo itawapa imani kubwa sana wananchi kwamba la, kumbe mtu mwingine yoyote akikosea anaweza kupelekwa mahakamani. Na kama itatokea hivyo, basi na mimi pia nitakuwa sehemu ya mashahidi, kwa sababu mapolisi kwa kile walichokifanya mimi nishuhudia kwa macho yangu. Lakini pia kumnyima Mheshimiwa Lissu dawa, mimi ndo nilikuwa na waharasi kila siku na kila muda na kila dakika nilikuwa nagonga milango kuhakikisha kwamba anatimiziwa haki zake. Kwa hiyo hizo kauli ambazo alikuwa anazitoa awali kumfokea RPC ni kiashiria tosha kwamba huyu anatakiwa apelekwe mahakamani kama chama kilivyokuwa, kama chama kilivyoamua. Sasa tafsiri yao waulize labda wao mapolisi kwa nini waliamua kufanya hivyo. Na hawakufanya hivyo tu kwamba Mheshimiwa Lissu alipelekwa Songwe, gereza la nani Central ya Vwawa. Pia hata katika vituo, mimi mwenyewe nakwambia niliingia selo, ilikuwa selo namba 2. Tulikuwa watu 80 mle ndani. Lakini mimi wakati wananihala sikuhitaji hivyo vitu nilivyovisema, begi, dawa pamoja na simu zake. Walinihamisha selo, wakanipeleka selo nyingine ya peke yangu, ambako huko ndiko ambako nilikuwa nahojiwa na kuteswa na kupigwa ili kuhakikisha kwamba nawapa vile vitu ambavyo wanavihitaji. Kwa hiyo haikuwa tu kutofautisha kituo na kituo, lakini pia hata kwenye selo walikuwa wanaangalia huyu tumpeleke selo aina gani kwa ajili. Kwa hiyo hayo nadhani wanaweza kujibia wao kwa nini walifanya hivyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.